Kupiga story na kuzungumza, tutaiona mishono mbalimbali, wapaka makeup maarufu wako hapa, na ukimwona mpaka baby kafika shughuli hii, basi ujue kuna jambo, atokagi sana. Mambo, uko vizuri?
Poa. Poa kabisa.
Tunahojiana leo.
Niambie.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mpaka ukinyanyua mguu wewe ukenda ujue mtu wako haswa. Hebu niambie, unamzungumziaje Mariam?
Mariamu mtu poa, Mariamu mtu wa watu. Mariamu hachagui mtu. Kwa ndo maana nimenyanyuka nimekuja.
Umependeza sana. Naweza nikasema umepania. Nani kakuvalisha?
Asante, nimevalishwa na Diva Style.
Okay. Na makeup wewe unajifanyaga mwenyewe au?
Nafanya mwenyewe.
Hivi siku gani ambao ukitoka huwaga unasema leo siwezi kujifanyia makeup mwenyewe? Inatokeaga hiyo?
Kuna siku nachoka. Nachoka tu na kuwa sina mood ya makeup. Napumzika.
Na hujawahi kufanyiwa makeup na mtu mwingine tofauti?
Nishawahi, nishafanyiwa sana.
Okay, kitu gani unakitegemea ukifika huko ndani kwenye shughuli leo ya Mariam ukutane nacho?
Leo nategemea mambo ni mengi maana Mariam mwenyewe si unamjua, mtu wa heka heka. Kwa hiyo tutegemee vitu tu vingi vya surprise.
Umeleta mzigo wa watu hapo, umekuja kuanza ama vipi?
Mimi sidaiwi bwana, mimi nitakula tu keki.
Unakula keki. Tutabandikana?
Bila shida.
Basi mimi nikuruhusu baby, mchukue chini muangalie baby huko, mshono wake huo akiwa anaondoka kwenye red carpet. Tunaendelea kupiga story, anaitwa Baby Home Makeup, mmoja kati ya wafanyaji makeup maarufu sana jijini Dar es Salaam. Ukiwazungumzia basi baby naye ni miongoni mwao. Baby Makeup, mmoja kati ya wale ma makeup artist wakubwa Tanzania. Ndio tulikuwa tunapiga naye story.